He was the founder of ODM.
Yeah, founder, but he ran away. How can you talk about being a founder and then you ran away?
Ruto tulikupatia ndimu. Chungwa iko na Sifuna.
Ni ukweli.
Unasemaje?
One time. One time.
Hapa ni one time.
Two time. Two time.
Kuliko atetee wafanyikazi anasema ati two term.
Two term. Two term.
Mzee amepotea kabisa.
Ruto hata akishikwa mkono na Yesu Kristo, watu wataenda Islamu wote.
Mtu yeyote ambaye ameungwa mkono na Atwoli na Junet Mohamed anaangukanga.
Kuna chura wanapiga kelele hapo kwa maji. Hiyo chura hawezi kuzuia ng'ombe kunywa maji.
Mimi niliambia nyinyi, huyu William Ruto atamaliza ODM. Imekwisha, haijaisha.
Hapo ndio baba alituacha.
And I told you, mkanipigia kelele.
Kuna manabii wamejitokeza wanasema wanajua baba kushinda sisi. Iko mtu hapa Kenya anajua baba kushinda mimi. Ni Aida peke yake na ndugu yake Oburu. Mimi nilikuwa mtu yake mkono.
Look at what happened in Kisumu. People were saying Kisumu is two term. The turnout, Ruto can try 100 times, he will never get.
Wale watu walikuwa wananihangaisha hapa kwa barabara na masufuria walienda nyumbani.
Pale anaambia Wajaluo, mimi napenda nyinyi, mimi ni mtu ya baba, nitafuata mambo ya baba. Amefika pale mlimani anasema ile watu walikuwa wananisumbua mimi na masufuria kwa kichwa, nimesafirisha hawa. Na ni kweli amesafirisha kwa sababu Raila ako Zayuni.
Even in his death, he's still talking about having returned Raila home to Bondo.
Ako Zayuni, hayuko Zayuni.
Watu wa matusi, tukianza na Gacheta na wengine, hatuwezi ongea na hao. Positions tutazungumza tukisema ni 50-50.
Sasa pale mlimani ameahidi Kindiki. Ameahidi Waiguru, ameahidi Ichung'wah.
Wale wakichukua nusu, ODM pia ni nusu. Wakichukua president, deputy ni ODM.
Pale kwa Wajaluo ameahidi watatu: Mbadi, Opiyo Wandayi, Oburu na Wanga. Sasa hii Wajaluo wanapiga makofi, oh, two term, two term.
Tinye koroito ne chichi, meche ne?
Anaongea kinyumbani kikalea na lia.
Konyalila.
Oh, sasa nitafanya nini? Oh, nyinyi mnasema two term, hamuandikishi kura.
Awendi nguno akutung'oti asomsei.
Watu wanamsikiza pale wanauliza, kwani ulienda wapi? Unakujaga tu hapa kanisa na matanga, mbona unakuja na machozi?
Otoreto ale ye.
Hawa Kipsigis wanamwangalia, wanamwambia si urudi pale kwa Wajaluo.
Kalya sobo kanyanyalil. Awo abesenot chebo korik alak. Awendi akutung'oti chebo korik alak ako mi chebo gaa.
ODM will not go to the opposition to come back to government. It will stay in the government to form another government.
Kasongo wako na shida. Mimi Riggy G niko na shida mingi sana. Lakini haki ya Mungu, Kasongo wako na shida mingi kuniliko.
Ruto hajui Kiswahili. Ukiniambia dada chukua simu niichukue ilipo nishike mkononi hivi.
Kiswahili kilizaliwa kule Zanzibar, ikakuwa na kubalehe huku Tanzania bara. Kufika Kenya ikapata matatizo ya maradhi. Kufika Uganda kwa sababu ya maradhi yalimzidi akafa.
Ashindwe.
Na mazishi yalifanyika kule Kongo.
Sasa ulikuwepo? Ulikuwepo?
Wananchi wa Kenya hawakufanya makosa kumchagua Rais Ruto kuwa kiongozi wao. Wananchi wa Kenya hawakufanya makosa kumwamini Dr. Samoei Ruto kuwa kiongozi wa nchi.
Tulikuwa tunazungumza na Rais Ruto asubuhi. Tukawa tunazungumza jinsi ya kudeal na hawa watoto wetu watovu wa adabu. Eti na wenyewe wanajifanya ni hao wa East Africa. Kwa hiyo popote wanakwenda kupigania demokrasi. Kwa hiyo wafanye fujo huku, wafanye fujo huku, wachome huku, wachome huku, wadisturb serikali zao. Nikamwambia Ruto, we have to stand firm on this watovu wa adabu hao. Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju.
Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju.
Jesus.
Ili wakae sawa.
We Mama Suluhu Hassan, standard 8 ile ya Tanzania ulipata max 80. Mimi nimepata 277, nimekupika. Don't lecture Kenyan. Sisi ni watu werevu. Usituone tumenyamaza ufikirie sisi ni wajinga.
Wala ndio.
Samia Suluhu, kaa huko kwako Tanzania, sheria zako zifanyie Tanzania. Usikuje kutupangia sheria za Tanzania Kenya. Achana na Gen Z wa Kenya.
Ashindwe.
God have mercy upon us.
Achana na Wakenya. Sisi huwezani na sisi. Huwezani na sisi. Ati umesema ati umediscuss na William Ruto afinye Gen Z. Ati wakijaribu kutafuta haki yao wakiandamana, eh? William Ruto awafinye. Hawa Gen Z wakijaribu kutorokea Tanzania, wewe uwafinyie huko. Wakenya hawajasahau kile kitu uliwafanyia hivi majuzi. Wakenya walipigiwa marisasi Tanzania. Hatujasahau. Wakenya sisi huwa hatusahau.
We mama, mambo ya kuchapana ukwaju achia wanaume. We uko na ukwaju gani ya kuchapa mtu? Eh? Umeona watu wamenyamaza, umeanza tena perepere. Eh, ulikuwa umenyamaza hapo kuliyafanya. Sikiza, sisi rais wetu Kenya, Ruto, tunataka tufanyie maendeleo. Mambo ya dictatorship, katiba yetu hairuhusu dictatorship. Kama ulikuwa ujui, jua hilo. Our constitution does not allow dictatorship. These are our servants. President wetu ni servant wetu, inafaa tuserve, si mambo ya dictatorship.
Samia Suluhu, wewe ni mama kweli? Hii ni mwecheche Samia Suluhu, but we can't give you that room here in Kenya. In fact, my fellow Kenyan citizens and the entire East Africa citizens at large, we should be vigilant on this leadership that is yet to strangle our own liberties and freedom. In fact, they are literally trying to do away with our own dignity. When it gets to a point when a woman who is in leadership trying to do away with the democracy that has been there for the longest time, ati tutembezewe mikwaju sisi maGen Z just because we are here to ask and we are here to question on things that keeps on oppressing us. Wewe Samia, in fact we don't recognize you as any of the woman leaders in Africa. Tunajua president mmoja, Netumbo Nandi from Namibia. Wewe, you don't even deserve to be a mother. Aluta.
Hey guys, si story ni action. Suluhu karibia hapa, wanifanya nicheke tu. Ati wamwambia Ruto akusaidie kudisiplini wanajenzi, wamekusumbua pia wewe. Sasa wampatia Ruto stresi kwa sababu stresi yake kubwa Kenya ni Gen Z. Kwanza wamemwekea siku yake tarehe 25 Julai. Sasa hata ile kitu inampatia stress zaidi, watafanya nini hiyo siku? Kwa sababu ni officially kwa Gen Z watatokea kusherekea waliokufa maheroes. Sasa ye mwenyewe ana stress, atakusaidia vipi? Aya, ng'ang'ana na hali yako Suluhu.
Hizo bongo waende waimbie Suluhu. Suluhu anadharau. Halo, huo mama anafikiria hii Kenya ni Tanzania. Ah, mwambie ako wrong. Translatea yeye, najua hivi tunaongea anaweza kuwa inampita kidogo kidogo. Anajiona mjanja mbaya. Hiyo mikwaju huko ni venye wewe si Mkenya. Wewe bwana wewe ungekuwa unakaa Martha Karua. Alo, wewe Suluhu, ungekuwa kama Martha Karua, I tell you. Hii Kenya wewe wacha kutupima wewe. Unaongea vile unataka kwa sababu unajua iko hiyo demokrasi ya kuongea vile unataka Kenya. Si angekuwa Mkenya huyu madhe angekuwa Kenya angetii. Anadhani tungerelent ati juu amepiga ndenga watu chwani. Ungetumada wote. Alo, na wewe jua. Wewe jua.
Na hiyo bwana ule.
Sasa mimi namuuliza rais, ati anasema tuliongea kuhusu Tanga Refinery. Hayo ni mageni kwangu, siyajui mimi. Hiyo story mimi hatujaongea na wewe, hii story umetoa wapi?
Unawahadaa wa Tanzania. Mimi uliniambilia wapi mimi kama Samia mimi?